Ndugu wageni waalikwa, mniruhusu nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiwezesha Wizara yetu ya Madini kutekeleza majukumu yake kikamilifu na kwa tija, na katika kuhakikisha malengo yaliyowekwa ya sekta ya madini ya kuwa na mchango wa 10% kwenye pato la taifa inafikiwa ifikapo mwaka 2025. Ndugu wageni waalikwa, ni ukweli ulio dhahiri kwamba ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sekta yetu ya madini imekuwa kwa kiwango kikubwa na tumepata mafanikio makubwa sana. La kwanza ni kwenye ukusanyaji wa maduhuli. Katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kufanya marekebisho ya sheria yetu na kuweka mfumo rasmi wa biashara ya madini kupitia masoko na vituo vya ununuzi, serikali imekusanya maduhuli ya kiasi cha shilingi trilioni 1 na bilioni 900 ndani ya miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais tumeshuhudia kukua kwa kasi kubwa kwa sekta ya madini katika kutoa mchango wake kwenye pato la taifa. Mwaka 2018 mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa ilikuwa ni 5.1%. Leo mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa ni 9.1%, na tumepewa malengo kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba ifikapo mwaka 2025 sekta hii itoe mchango katika pato la taifa kwa 10%. Leo ni mwaka 2024 tupo 9.1%. Tafsiri yake ni kwamba, ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri na timu nzima ya wizara, mmefanya kazi nzuri sana, mmebakiza padogo, tushikamane tufikie lengo la mwaka 2025. Eneo la tatu la mafanikio makubwa ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais ni kupitia urasimishaji wa biashara ya madini na kuweka mfumo wa kufanya biashara hii katika mfumo rasmi kupitia uanzishwaji wa masoko 42 na vituo vya ununuzi 100. Katika mwaka wa fedha uliopita, jumla ya kiasi cha shilingi trilioni 1 na bilioni 600 ilizunguka katika masoko yote 42 na vituo vya ununuzi, na serikali ilikusanya maduhuli ya shilingi bilioni 476. Haya ni mafanikio makubwa sana katika kipindi kifupi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais. Eneo la nne, katika kuwaendeleza wachimbaji wadogo, tumeshuhudia ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wachimbaji wadogo wameendelea kupata huduma kupitia Shirika la Madini Tanzania STAMICO. Tumeendelea kuwapatia maeneo ya uchimbaji, tumeendelea kuwarasimisha, na ifikapo Juni mwaka huu tutakuwa tumekamilisha kununua mitambo 15 ya uchorongaji ambayo tutaigawa kwa wachimbaji wadogo kwa lengo la kuwasaidia kuacha kuchimba kwa kubahatisha. Hii ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ndani ya miaka mitatu ya uongozi wake. Eneo la tano ni ushirikishaji wa Tanzania, local content. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeshuhudia ongezeko kubwa la nafasi za ajira za Watanzania kwenye shughuli za madini kutoka watu 17,000 miaka miwili iliyopita mpaka kufika watu 19,000 mwaka huu ambao wamepata ajira za moja kwa moja kwenye sekta hii ya madini. Lakini pia baada ya kufanya marekebisho ya sheria na hasa katika kifungu cha 100 mpaka 105 cha sheria ya madini sura ya 123 ambayo imeweka sharti la lazima la ushiriki wa Watanzania kwenye sekta hii. Ndugu zangu, hivi sasa makampuni ya Kitanzania yameanza kupata fursa ya kutoa huduma na kusambaza bidhaa migodini.
Haya ni mafanikio makubwa sana. Katika mwaka wa fedha uliopita, jumla ya manunuzi yaliyofanyika yalikuwa ni ya dola bilioni 1.6. Dola bilioni 1.4 yalihusisha kampuni za Kitanzania na hivyo kufanya zaidi ya asilimia 86 ya manunuzi yote ya migodi mikubwa katika mwaka wa fedha uliopita yawe yamefanywa na Watanzania. Haya ni maendeleo makubwa, ni mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Rais anastahili pongezi nyingi sana. Ndugu zangu, katika eneo hili la mwisho la ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais, kabla sijafikia mwisho, ni uendelezaji wa madini mkakati. Nchi yetu ya Tanzania imejaliwa kuwa na madini ya kila aina, na hivi sasa ninyi nyote mnafahamu dunia inakwenda katika campaign ya net zero emission ikifika mwaka 2050, kuachana na matumizi ya fossil fuels na kwenda kwenye low carbon energy. Na ndugu zangu wa Tanzania mnaonifuatilia, moja ya mradi unaokwenda kuacha alama kubwa katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mradi huu wa usafishaji wa madini pale Buzwagi, wilaya ya Kahama, mkoani Shinyanga, kwa sababu moja kubwa: makinikia tutakayoyatoa Ngara yakipelekwa pale Kahama, zile copper cathodes na bidhaa mwisho ambayo itatoka ikipelekwa kwa manufacturer wa betri za magari ya umeme, inaingizwa moja kwa moja kwenye betri, hakuna uchakataji mwingine wowote. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya kwanza ya kuongeza thamani ya madini yetu, kutoa final product kwenda kwenye utumiaji moja kwa moja. Ni mafanikio makubwa sana sana ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia ujenzi wa kiwanda hichi cha Multimetal Refinery naamini itakuwa ni utatuzi wa changamoto iliyokuwepo kwa wachimbaji wa madini nchini kulazimika kusafirisha makinikia ya metali kwenda kwenye viwanda vya nje ya nchi kwa ajili ya uchakataji ili kupata zao la mwisho au kuuza madini katika hali ya makinikia kwa bei ya chini. Naomba nitoe hamasa kwa wachimbaji wa madini hasa waliokuwa na changamoto ya uchanjuaji na kulazimika kusafirishwa kwa mfumo wa makinikia kuendelea kushirikiana kikamilifu na serikali ili kuhakikisha jambo hili la kipekee linatimia na linabaki kuwa alama ya ushindi katika usimamizi wa sekta ya madini, kwa kuwa Watanzania ndio wanufaika wa kwanza kabisa. Nirejee tena, bahati nzuri ndugu yangu Melchior huko hapa wa kampuni ya Twiga na kampuni ya Barrick, ambao pale awali tulikuwa tuna mradi Kahama wa uchimbaji wa Buzwagi. Mgodi wa Buzwagi umefungwa, na baada ya kufungwa umeleta athari kubwa ya kiuchumi kwa wilaya ya Kahama na wananchi wa wilaya ya Kahama, na ikapelekea serikali kutoa leseni ya kulitamka eneo lile na kuligazeti eneo la Buzwagi kama ni Buzwagi Special Economic Zone. Halmashauri ya Kahama kufungwa kwa mgodi wa Buzwagi wamepoteza mapato ya dola milioni 1.1 ikiwa ni ushuru wa huduma, lakini ajira za wananchi na uchumi wa pale ulidorora. Baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kulitenga eneo la Buzwagi Special Economic Zone, eneo lile lina uwezo wa kupokea viwanda 100 mbalimbali ikiwemo Multimetal Refinery ya Tembo Nickel. Na ninapozungumza nanyi hivi sasa, katika sekta ya madini peke yake tuna viwanda, tuna makampuni makubwa 8 ambayo yameonyesha nia ya kufanya uwekezaji pale Kahama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kahama yako inakwenda kubadilika. Litakuwa ni kati ya eneo la kimkakati katika mkoa wa Shinyanga na nchi yetu ya Tanzania. Pale hivi sasa tunayo kampuni ambao wako tayari kwa uzalishaji wa steel balls, Kampuni kutoka China. Tunao kampuni ambao wako tayari kwa ajili ya uzalishaji wa underground wire mesh, wako pale hivi sasa tayari kutoka South Africa. Lakini tunayo kampuni ya East African Conveyors ambao awali wao walikuwa ni wasambazaji wakubwa wa bidhaa kwa kampuni za chini ya Barrick, na Barrick walikuwa wananunua bidhaa hizo kutoka nje ya nchi. Tulifanya majadiliano na Barrick, wakakubali kumshawishi yule mzalishaji wao mkubwa aje ajenge kiwanda Kahama. Kiwanda kimejengwa Kahama na amepatna na Watanzania. Ninavyoongea nanyi hivi sasa, Barrick ananunua bidhaa zake zote hivi sasa za kuhusiana na mambo ya conveyor rollers na belts kutoka Buzwagi Kahama, sio tena nje ya nchi. Na kampuni ya East African Conveyors hivi sasa wameanza kupeleka bidhaa nje ya mipaka ya Tanzania, wanauza mpaka Kongo. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuifanya Buzwagi Special Economic Zone ikawa ni kitovu cha uzalishaji wa bidhaa za migodini kwa Afrika Mashariki na Kati na Afrika ya Kati, na linawezekana, tutalisimamia, Mungu atajalia. Amina. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, pamoja na leseni mbili hizi ambazo tutazitoa leo, lakini pia jana tulitoa leseni nyingine ambayo ilisainiwa jana kwa ajili ya mgodi wa Bulyanhulu ambao ni huisho, na leo pia wako hapa nitawakabidhi leseni yao, kwa hiyo zinaongezeka kuwa leseni tatu. Hii ya mwisho ni renewal ya license ambayo tutaifanya pia hapa. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu, nichukue fursa hii kuendelea kuwashukuru sana wote, na niwaombe wataalamu wangu wa Wizara ya Madini, niwaombe kamati ya Bunge na wadau wote tuendelee kushirikiana kuipeleka mbele sekta ya madini. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.